Na wanafunzi wa shule nne za msingi katika kata ya Mkundi manispaa ya Morogoro wameshiriki katika mdahalo wenye lengo la kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili wanafunzi na jinsi ya kukabiliana nazo. Katika mdahalo huo, mada zilizojadiliwa ni pamoja na madhara ya teknolojia kwa wanafunzi na athari ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Taarifa kamili anayo Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Wanafunzi wa shule za msingi za Mkundi, Safepa, Mawasiliano na Kilongo waliokutanishwa katika mdahalo wa kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili wamekuwa na maoni tofauti.
Mzazi kujenga eneo mbali na shule, mfano ukielekea mpaka Mkundi ni mbali, mtoto mpaka amke asubuhi aanze kupiga miguu mpaka afike Mkundi, atakuwa amefika hata muda wa saa 3. Kwa hiyo anakuwa hata anakosa vipindi, hata anakuwa anajificha njiani kwa kuwa amechelewa, anaogopa kuadhibiwa na mwalimu. Hivyo wazazi wanaweza wakachangia utoro wa watoto shuleni.
Wazazi wanachangia utoro wa watoto shuleni kwa sababu mzazi anapomwambia, wanamke wanaambiwa nenda kapike, wengine wanaambiwa nenda kauze karanga, wanaume wanaambiwa nenda kachunge ng'ombe. Hivyo basi mzazi anachangia utoro wa watoto shuleni. Mimi nakubali mzazi anachangia utoro wa watoto shuleni.
Mgeni rasmi katika mdahalo huo alikuwa ni kaimu afisa elimu kata ya Mkundi Esgalo Manyi.
Kwamba wanapowapeleka watoto wao shuleni wawafuatilie maendeleo yao kwa karibu, wawe wanafika shuleni wanashirikiana na walimu katika kuchanganua, katika ku solve matatizo ambayo yanawakabili aidha watoto wao hata shule kwa jumla.
Mmiliki wa shule binafsi ya Safepa Josam Paulo, ambaye ndiyo mwandaaji wa mdahalo huo, ameeleza lengo la mdahalo.
Tumeandaa mdahalo kwa ni kuwajengea watoto uwezo wa kujiamini pale wanapokuwa mbele za watu na uwezo wa udadisi wa kuweza kufikiri na kuamua jambo kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu tumeona tuna wasomi wengi ambao ni wazuri na leo hii tupo nao mtaani, lakini kwa sababu hawakuwa na mwanzo mzuri wa kubuni mambo fulani na kuyafanyia kazi kwa ufanisi, kwa kupata fursa ya watu, wazazi na taasisi mbalimbali kuwasikiliza na kuheshimu mawazo yao na kuanza kuwajenga katika kizazi hicho, basi tukaona tufanye kitu ambacho ni mdahalo ambapo watoto wadogo tutawawezesha kuweza kuchangia mada fulani fulani ambazo zitakuwepo mbele yao, na mwisho wa siku watajengeka katika kujiamini, na utamaduni huo utatupelekea kupata taifa lenye wasomi ambao sio wasomi tu, bali ni wasomi wanaojitambua na kuweza kusimamia hoja na kuzifanyia kazi.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.